Kwa jina naitwa Dr. Tumaini Haonga, ni mtumishi wa serikali katika Wizara ya Afya na ninaratibu masuala ya uelimishaji, uhamasishaji na ushirikishaji jamii wakati wa dharura, ambapo kwa sasa kama wakati huu ambao tunakabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19, naratibu masuala ya elimu ya afya kwa jamii.
Naam, kama ambavyo nimekwisha kujitambulisha Dokta, dunia kwa sasa ipo katika vita kali ya kupambana na ugonjwa wa korona na nyenzo mbalimbali zinatumika. Kuna nyenzo za kujikinga ambazo zinahamasishwa, lakini pia sasa tumefikia hatua ya upatikanaji wa chanjo na zoezi hilo linaendelea. Tuanze kwanza kuzungumzia ugonjwa wa korona, hasa huu unaoitwa ni fezi ya tatu, hatua ya tatu. Ni ugonjwa ambao una uhusiano gani na korona ile hatua ya kwanza?
Asante sana. Ugonjwa wa virusi vya korona uliobainika mwaka 2019 au Uviko 19 ni ugonjwa unaosababishwa na virusi, na ugonjwa huu kwa sehemu kubwa unaathiri mfumo wa upumuaji. Na kama tunavyotambua kwamba ugonjwa ulibainika mwaka 2019 mwezi Disemba, Jamhuri ya Watu wa China, lakini mwezi Machi mwaka 2020 tarehe 16 nchi yetu iliripoti kisa cha kwanza cha mgonjwa wa virusi vya korona ambaye alibainika pale jijini Arusha, na kwa kipindi hicho tukawa na wagonjwa wengine wengi maeneo mbalimbali nchini, na hatimaye tukafanikiwa kuudhibiti ugonjwa kwa mafanikio makubwa, hususan kwa wimbi la kwanza la ugonjwa huu, na tukarudi na kuendelea na maisha ya kawaida. Sasa ugonjwa huu unasababishwa na virusi, na virusi vinavyoleta huu ugonjwa vina tabia ya kubadili vinasaba, na mabadiliko ya vinasaba vya virusi yanaambatana na mabadiliko ya tabia za virusi katika namna ambavyo virusi vinaleta magonjwa, katika uwezo wa kirusi kuleta athari za ugonjwa na kadhalika. Kwa sasa ugonjwa huu umeonekana kuna kipindi wagonjwa wanaongezeka, kuna kipindi wagonjwa wanapungua. Sasa lile ongezeko la kwanza tukaliita ni wimbi la kwanza, na ongezeko la pili ambalo kwa nchi yetu lilikuwepo kwa mwezi Disemba mpaka mwezi Aprili hivi mwaka huu lilikuwa ni wimbi la pili, na sasa tupo kwenye wimbi la tatu ambalo ugonjwa tumeanza sana kuwa na visa kuanzia mwezi Mei mpaka hivi sasa. Na ugonjwa tunaposema hili ni wimbi la kwanza, la pili, la tatu, ni kwa sababu tu kwamba kuna wakati wagonjwa wanaongezeka. Lakini wimbi la tatu kuna utofauti kidogo na mawimbi mengine, kwa sababu wimbi hili hata virusi vinavyoleta magonjwa haya, virusi vya korona, vimeonekana pia kubadili vinasaba vyake kwa baadhi ya maeneo, na hii imepelekea ugonjwa kuwa na tabia na athari tofauti za kuleta athari kwenye jamii. Kwa hiyo ndio utangulizi mfupi kuhusiana na huu ugonjwa. Na katika sehemu na jitihada za kukabiliana na huu ugonjwa, nguvu kubwa awali ilikuwa imewekwa katika kuhamasisha wananchi kuzitambua njia za kinga na tahadhari, na vile vile kuwahamasisha waweze kufanya hivyo. Wananchi walihamasishwa kuepuka misongamano isiyo ya lazima, lakini kunawa mikono mara kwa mara, na hapa tuliwahamasisha watumie maji safi tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono au vipukusi, hizo sanitizer, lakini wananchi kuvaa barakoa wanapokuwa kwenye maeneo ambayo ni hatarishi. Tunaposema maeneo hatarishi, ni maeneo ambayo ukiwa kwenye hayo maeneo kuna uwezekano mkubwa ukakutana na watu wenye maambukizi ya virusi vya korona na wewe ukaambukizwa. Kwa hiyo ni maeneo kama vituo vya kutolea huduma za afya, maeneo yanayokutanisha watu mbalimbali kama kwenye masoko, vyombo vya usafiri na maeneo ya kufanyia kama kwenye taasisi za umma na kadhalika, maeneo ya shule, vyuo. Maeneo haya ni maeneo ambayo tunakutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo tukiwa hayo maeneo ni muhimu kuchukua tahadhari zote za kujikinga na korona, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha mtu amevaa barakoa kwa usahihi. Pamoja na kuhamasisha wananchi sasa kuzingatia njia hizi za tahadhari na kinga, kwa sasa kuna njia nyingine ya kinga ambayo pia ni njia ya uhakika na ya kisayansi zaidi inayohusu matumizi ya chanjo dhidi ya Uviko 19. Na hizi chanjo, nchi yetu ilizindua rasmi chanjo hizi mnamo mwezi Julai mwaka huu tarehe 28, ambapo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa mstari wa mbele kupata chanjo na kutoa mwanga sasa na dira kwa Watanzania katika kuanza kutumia chanjo kama sehemu ya kinga ya kuimarisha afua za kinga dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Na zoezi hilo likaanza kupanuliwa, na ilipofika tarehe 3 Agosti mikoa yote nchini ilikuwa imeanza kutoa chanjo dhidi ya Uviko 19. Na hizi chanjo, kwa nini sasa nchi ilifika hatua ikaridhia na kuanza kutoa chanjo hizi? Kufikia hatua ya kuanza kutoa chanjo ni baada ya jitihada kubwa kufanyika za kujiridhisha na kuangalia vigezo vya usalama, ubora na ufanisi wa chanjo. Kwa hiyo kuna chanjo zaidi ya 200 zilizotengenezwa na makampuni mbalimbali na taasisi mbalimbali za kitafiti. Lakini kati ya hizo chanjo, kwa kuzingatia vigezo vya ubora, ufanisi na usalama, Shirika la Afya Duniani liliidhinisha kwa awali chanjo zile 8, ambapo na sisi Tanzania tukaona tunaweza kutumia chanjo 5 kati ya zile 8. Na hii ilikuwa ni baada sasa ya mamlaka zetu za ndani ya nchi, pamoja na kwamba Shirika la Afya Duniani limefanya utafiti na kujiridhisha na usalama, ubora na ufanisi wa chanjo. Sasa na sisi tukatumia mamlaka zetu za ndani ya nchi katika kuangalia hizo chanjo zilizopo na kuona ni chanjo zipi tunaweza tukazitumia kwa wakati huu kama sehemu ya kuimarisha afua za kinga. Kwa hiyo Wizara ya Afya kupitia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA pamoja na wataalamu mahiri kutoka kwenye vyuo vya mafunzo ya afya, sayansi shirikishi na mabingwa kabisa wa maeneo ya virolojia. Hawa wataalamu ndio walitoa mchango mkubwa sana katika kujaribu kujiridhisha na kuona hizi chanjo zina ufanisi kwa kiasi gani, na ndio wataalamu ambao pia tunawatumia na ndio vyombo tunaovitumia katika kujiridhisha na chanjo nyingine hizi ambazo tunazitoa kwa watoto na hata kuangalia ubora na ufanisi wa dawa mbalimbali ambazo zinatumika kutibu matatizo mbalimbali kwa wananchi hapa nchini. Kwa hiyo kwa ufafanuzi huo, mimi naomba tu ni waondoe wasiwasi watu kuhusiana na chanjo hizi kwamba chanjo zimepitia mchakato wa kutosha kuangalia vigezo vya ubora, usalama na ufanisi. Na hivyo basi nitoe wito hususan kwa makundi ya watu ambao wapo hatarini zaidi kupata maambukizi ya virusi vya korona na wale ambao afya zao zinawaweka kuwa kwenye uwezekano mkubwa wa kupata athari zaidi baada ya kupata maambukizi, wachangamkie chanjo zilizopo nchini. Chanjo dhidi ya Uviko 19, hizi chanjo za korona zina dawa ambayo ikiingizwa mwilini kwa binadamu, ile dawa inaenda kushirikiana na kinga asilia ya mwili katika kuimarisha na kuamsha kinga ya mwili upya. Kwa hiyo sasa, baada ya mtu kupata chanjo, ile dawa iliyopo katika chanjo inaenda kuamsha na kuichangamsha ile kinga ya mwili na kufanya mtu awe na kinga iliyo imara, kumsaidia pale ambapo vimelea hivi virusi sasa vya korona vikiingia mwilini kwake, mwili huo umejiandaa na una askari wa kutosha kupambana na hivyo virusi vya korona na hatimaye sasa kumfanya mtu asiugue ugonjwa mkali na vile vile asipate athari zaidi kutokana na huu ugonjwa, athari za kiafya. Na chanjo kimsingi inasaidia kupunguza, kama nilivyosema, uwezekano wa mtu kupata ugonjwa mkali. Kwa hiyo chanjo inasaidia kuzuia watu wasifikie hatua hiyo ya kupata ugonjwa mkali, kulazwa, kuhitaji msaada wa kupumua. Lakini vile vile chanjo hizi hizi zina msaada hata kupunguza na kudhibiti huu ugonjwa wa Uviko 19 endapo watu wengi wakifanikiwa kuchanja. Haya magonjwa ya virusi, kuna kitu tunachokiita ni kinga ya jamii, kwa maana ya herd immunity. Hii inapatikana baada ya watu wengi kufanikiwa kupata chanjo ya virusi, chanjo dhidi ya virusi hivi. Kwa hiyo tukifanikiwa kuwa na zaidi ya 60% ya Watanzania ambao ni zaidi ya milioni 36 wakiwa wamepata chanjo kamili ya uviko 19, tutakuwa kwenye nafasi ya kusema tumepata kinga ya jamii ya kutosha kuwakinga watu wengine. Na vile vile hii kinga ya jamii huwa inafikiwa baada ya kuruhusu ugonjwa uendelee kuwepo kwenye jamii na watu kuugua. Lakini sasa hilo linaambatana na athari nyingi kuliko la kuchagua chaguo hili la kutumia chanjo kama afua muhimu ya kufikia kwenye kinga ya jamii. Kwa hiyo sasa nitumie fursa hii pia kutoa ufafanuzi kwa maswali uliyoyauliza kuhusiana na je, mtu akipata chanjo anaweza kupata virusi vya korona? Jibu ni ndiyo. Hata kama umepata chanjo unaweza kupata maambukizi ya virusi vya korona, kwa maana ya kwamba virusi vya korona vinaweza vikaingia mwilini mwako, lakini chanjo uliyoipata itakusaidia au itauwezesha mwili wako kupambana na vile virusi na kuzuia na kufanya virusi visilete athari za kiafya mwilini mwako. Kwa hiyo chanjo itafanya usiugue, chanjo itafanya usipate ugonjwa mkali, lakini chanjo pia itaepusha hizi athari kama vifo ambavyo vingejitokeza kama mtu angekuwa hajapata chanjo. Na kimsingi pia kwenye eneo lako la pili kuhusiana na kwamba je, mtu akipata chanjo dhidi ya uviko 19 anaweza kuwaambukiza wengine? Swali la kwanza limesema kwamba hata kama umepata chanjo bado unaweza kupata maambukizi, kwa maana ya kwamba virusi vinaweza vikaingia mwilini mwako endapo hutazingatia hizi njia za kinga. Lakini sasa wewe utakuwa na faida kwa sababu hautaweza kupata madhara ya kiafya kutokana na uwepo wa virusi mwilini, kwa sababu kinga iliyopatikana baada ya kupata chanjo itasaidia kupambana na hivyo virusi. Lakini pamoja na kwamba wewe una kinga inayokufanya upambane na hivi virusi, bado ukipata vile virusi unaweza kuwaambukiza watu walio karibu. Hivyo basi kwa watu wote waliopata chanjo na ambao hawajapata chanjo, kwa kipindi hiki ambacho watu wengi bado hawajachanjwa, ni muhimu aliyepata chanjo na ambaye hajapata chanjo, wote kwa pamoja tuzingatie njia za kinga na tahadhari. Yule aliyepata chanjo anapovaa barakoa, faida kubwa ni kwamba anasaidia zaidi kuwakinga wengine wasipate maambukizi ya virusi vya uviko 19. Ni yule ambaye hajapata chanjo, kuvaa kwake barakoa kunamfanya asipate virusi, lakini kunamfanya kama ana virusi asiwaambukize wengine. Kwa wakati huu ambapo bado waliochanjwa ni wachache, wengi bado hawajapata chanjo na ugonjwa bado upo nchini na maambukizi yanaendelea miongoni mwa jamii, ni muhimu sana watu wote tuendeleze afua za kinga kwa kuvaa barakoa kwa usahihi kabisa, kuepuka maeneo ya mikusanyiko, kunawa mikono mara kwa mara ili tuchangie katika kuwakinga wengine wasipate maambukizi, lakini kwa wale ambao bado hawajapata chanjo na wao wasiweze kupata maambukizi au kuwaambukiza wengine.